Na msafiri. Saumu, sharia imemruhusu mtu anayesafiri kula, lakini ile safari ikiwa yafaa kuitwa safari katika Uislamu. Safari katika Uislamu ni mtu aliyetoka kwenye mji wake ule anaoishi kabla ya alfajiri itokee. Wewe kwenu ni wapi? Jibu nalo mwenyewe. Alfajiri ikikutokea kwenu, hufai kula ati wataka kusafiri. Alfajiri ikakupambaukia uko kwenu, nisikie sana Kiswahili. Wewe kwenu ni wapi? Malindi. Utakuondoka baada ya alfajiri, wenda wapi? Nenda Burundi. Hufai kula baada ya alfajiri madamu uko kwenu. Ndani ya safari umedhikika, hiyo sasa haina tatizo. Hata mjini ukidhikika utafanya nini? Lakini kula kwamba wewe ni msafiri, huyawa msafiri alfajiri, wewe uko bado uko kwenu. Lakini ukiondoka kabla ya alfajiri, basi alfajiri ikakupata wewe uko nje ya mji wako, kula haina neno. Na ikawa wewe wasafiri wenda mahala zaidi ya marhala mawili, yani kilomita 76, kisha safari yako iwe ni ya halali, sio wenda safiri kuonana na demu, haufai kufuturu, au wenda kusafiri kufanya biashara ya haramu, hufai kufuturu. Safari iwe ni ya halali, kwa sababu kula ni rukhsa, na kaida yasema arrukhasu la tunatu bil maasi, rukhsa haifanywi pamoja na maasia. Yoyote atakayekuwa yuasi katika hafai kutumia ruhusa yoyote. Ruhusa yoyote na maasia hukatazwa, hukukosesha maasia, hukukosesha ofa. Kwa ufupi, maasia hukukosesha ofa. Kwa hiyo ikiwa wewe wasafiri safari ya halali kama tulivyoelezea, wafaa kula. Lakini sasa suala alouliza huyu, wewe wasafiri kila siku, je, yafaa kufunga? Naam, yafaa kufunga. Manake sasa wewe mwenyewe umenena wasafiri kila siku, utalipa lini? Faa kufunga. Ni bora ufunge, kwa sababu siku ukiwa livu utakuwa mwenyewe mke wako utapata kukupikia, utapata kupumzika. Safarini hata saumu huisikii. Ikiwa safari zako ni zile za ngamia, hapo sasa. Lakini safari ni hizi siku hizi, gari kiti huteza mara 10, ikiingia kwenye shimo limeingia mara moja tu, lakini bado mara 10 ukoona sura utumbuizwavo. Magari yamekuwa gea kama hicho, yani ukidara tu pa pa pa, sio ile zamani ukimwona mtu hukakano nini gea mpaka kitoka akifika hapa magarabu humuma. Siku hizi mtu hata hayui kama utia gea, dara tu paka paka paka, ukamwona na gari ma AC mafeni ndani. Alhamdulillah, neema. Funga umalize dhima. Kwa hiyo kula waruhusiwa na kufunga pia waruhusiwa. Bora ni kufunga ikiwa haikuthakilishi ile safari, haikuthakilishi. Ikiwa haikuthakilishi ile safari, bora ufunge. Lakini ikiwa wathakilika, bora ule. Sio wewe ukawa umefunga sasa ukawa nani mkali, hey, wewe mwingine ukamwona akipeka mabasi na swaumu wakali, abiria akitaka kushuka kukojoa, wewe bwana chelewesha bwana hapa, stabani hapa. Sasa nilokuchelewesha mimi stabani si gari. Sasa wewe mimi mmefanya nini? Mimi kwenye siti tu. Kula bwana, situkane watu, siwe mkali. Maana wengine wakifunga huwa wakali na huwa wayavu, hawafai kuambiwa. Nafikiri hakuna, naam, hakuna.